Tina kwa sasa anataka kuwa mwiba mkali katika penzi la Kevin na Loveness baada ya kupitia maisha magumu mtaani, na sasa ameona kimbilio ni kurudi katika maisha ya Kevin kwa sababu anatapatapa, na sasa anarudi nyumbani kwa kina Kevin kwa lengo kubwa la kumchukua mume wake, kwa maana kwamba yeye anaamini kwamba Kevin ni mume wake halali. Na sasa Loveness anakwenda kumpokea Tina baada ya kusikia kuna mtu anagonga mlango. Tina anaingia akiwa na hasira baada ya kucheleweshwa kufunguliwa mlango. Sasa wanaanza kujibizana. Hawa ni wanawake wawili ambao wanampenda Kevin, lakini huyu Loveness ndiye mpenzi sahihi katika maisha ya Kevin, huku Tina amekuja kwa lengo la kupata unafuu wa maisha kwa sababu yeye amepitia mambo mengi na Dennis amemtelekeza. Sasa hapa tunatazama Loveness anamuuliza umekuja kufanya nini? Tina anasema kwamba nimerudi kwa mume wangu na huyu ni mume wangu halali. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachoendelea tambua mimi nimerudi kwa mume wangu. Loveness akamwambia hauingii humu ndani kwa sababu uliondoka na sasa hautambuliki katika familia hii. Tina bado anamchukulia Loveness kama mfanyakazi na anamwambia kwamba hapa tambua utaondoka kwa sababu hata kipindi kile nilifanikiwa swala zima la kukuondoa na hivyo nitafanya kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hapa Loveness bana anazidi kuonyesha hali ya msimamo na kumwambia kwamba hautakiwi kuingia. Wakaanza kuvutana kwa nguvu, wakatikisana kwa sababu hawa ni wanawake ambao tayari wana mapenzi kwa mtu mmoja, huku Tina akiwa na mpango wake binafsi. Sasa Tina anahitaji kwenda chumbani kwa Kevin, lakini Loveness anamwambia kwamba hauwezi kuingia, msubiri hapa ili uje uongee na huyo mume wako. Sasa Loveness anaongea hivyo kwa maana kwamba anahitaji Kevin ndiye aje kufanya maamuzi. Baadaye sasa Loveness anakimbia mbio kwenda kwa mama yake na Kevin kwa lengo kubwa la kuzuia asitoke nje. Baadaye mama Kevin anakwenda kumuuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini Loveness akaanza kuficha ni kwamba kuna mtu ameleta mtungi wa gesi, basi kutaka kukawa na kitu kimoja kwamba hakutokuelewana. Lakini mama yake Kevin alitamani kutambua kwa sababu alisikia kelele za majibizano. Sasa tunaona Loveness anamzuia mama yake Kevin kwa lengo kubwa asionane na Tina, na baadaye anarudi kwa lengo kubwa la kuendelea na pilika nyingine. Lakini Loveness wakati anapika kwa lengo kubwa la kumwandalia chakula mama yake Kevin pamoja na Kevin mwenyewe, baadaye anakwenda kumlisha. Sasa huku Tina akawa amelala, huku sasa Loveness bado hahitaji kumuona Tina akipata furaha, akaenda kuchukua vyombo na kuviangusha makusudi, na tunaona Tina anashtuka na bado njaa inamuuma, anakwenda kuuliza chakula kiko wapi, lakini Loveness anamwambia kwamba humu chakula hauwezi kupata kwa sababu chakula kimepimwa kwa watu watatu peke yake. Sasa wakati Loveness yuko ndani, tunatazama Tina anaenda jikoni kwa lengo la kutafuta chakula na anaenda kudokoa nyama. Sasa hapa tunaona Loveness anamfuma na anakwenda kumwambia kumbe wewe binti tabia yako iko vile vile, kwa sababu ni mwenye tabia za ajabu ajabu. Tina naye anakwenda kumwambia kwamba nilikuwa nahisi njaa. Sasa Loveness akamfokea sana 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 kwa sababu hawa wawili ni mahasimu ambao wamekwenda kukutana. Sasa Loveness aliendelea kupiga simu kwa Kevin kwa lengo kubwa la kumpa taarifa kuna mtu amekuja na anaweza kuvunja amani katika maisha yao. Sasa Kevin kumbe yuko katika maongezi mazito baada ya kupata ugeni mzito, na sasa Loveness hampati mpenzi wake Kevin, mchumba wake Kevin. Sasa Kevin Amepata ugeni kutoka serikalini kwa lengo kubwa la kufanya ukaguzi katika kampuni baada ya kuvujishwa taarifa kwamba kampuni inaenda kufilisika. Sasa aliyesababisha ni Dennis pamoja na Oti. Huku sasa wachunguzi na wakaguzi ndani ya kampuni wakafika na wakahitaji kupata mafaili, lakini Kevin alianza kujitetea katika swala zima la kufilisika kwa kampuni na akasema kwamba mimi nipo katika mchakato wa kuikomboa kampuni kutoka katika hali ya kufilisika, hivyo nawaomba sana kwa sababu kila kitu kitaenda kukaa sawa. Tambua hapa katika kampuni kuna watu ambao wanaitegemea. Hawa ni wafanyakazi takriban 20 na wote wana familia, hivyo kampuni yetu inalisha watu zaidi ya 100 katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunaomba sana mtusamee kwa yale ambayo tumeyafanya kutokutoa taarifa, kwa sababu ukaguzi walikuwa wanahitaji kupata taarifa kutoka kwenye kampuni kwamba kuna kitu gani kinachoendelea, lakini kitu ambacho kipo kwa upande wa ukaguzi, wao wanahitaji kupata taarifa kuhusiana na utakatishaji pesa katika kampuni, na hilo ni kosa ambalo linaweza kumpeleka mtu jela, lakini Kevin hakuhusika kwa sababu hakuwepo katika tukio lile. Sasa tunaona uchunguzi unaendelea baada ya kufanya hatua za awali, wao wakasema kwamba sisi tunaondoka na hizi faili, baadaye tutarudi baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Sasa tunatazama Dennis na Oti, wao wanajipa hongera kwa sababu kila kitu kimekwenda kukaa sawa, kwa sababu hawa wawili walihitaji kusitishwa kwa yule mwekezaji katika kampuni, na ndio maana wakaenda kuchonga dili ili waweze kupata nafasi ya kuchunguza ile kampuni, wale ambao wanahusika. Kwa hiyo wao ndio waliovujisha taarifa za utakatishaji pesa pamoja na kufilisika kwa kampuni, na sasa serikali imeingilia kati na inafanya uchunguzi. Sasa tunaona wakijisifia sana kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, huku Dennis akionyesha hali ya kufurahi kwa sababu anajua kampuni muda wowote itakwenda kufungwa kwa sababu tu yeye hajapata nafasi, na Oti naye hivyo hivyo kwa sababu huyu anatumika na Dennis. Kwa sasa wao wana furaha, na sasa wamesema kwamba kama ile njia itashindikana basi watatumia plani B. Sasa baada ya mambo yote kule ofisini, tunatazama Kevin anarudi nyumbani kwa lengo kubwa la kupumzika kwa sababu kila kitu kimeshamalizika kule ofisini. Sasa tunatazama wakati anapokelewa na kipenzi chake ambaye ni Loveness. Wanapokumbatiana wanaongea maneno ya faragha. Tunatazama kumbe kuna mtu ambaye yuko ndani, huko Kevin akiwa hatambui. Tunatazama Loveness bana anampa pole sana kipenzi chake kwa kuchoka kwa sababu ya shughuli ambazo amezipitia mchana kutwa, huko Kevin akiwa hana nuru sana. Baadaye kipenzi chake kinamuuliza kwamba kuna shida gani, lakini Kevin akaenda kumwambia kwamba hakuna shida sana, lakini ni matatizo madogo madogo ambayo yanaendelea ndani ya kampuni yetu. Sasa tunaona Tina anatoka na kumwita Kevin kimapenzi, ni kama vile amekuja kwa lengo la kutibua haya mapenzi ambayo yanaendelea. Sasa hapa tunaona Kevin anashangazwa na ujio wa Tina. Tukumbuke mpaka sasa Tina hatambui kwamba baba yake yuko wapi, na yeye anapambana kibinafsi ili mradi tu aweze kutoka katika hali ya umaskini, na sasa kimbilio ni kwa Kevin. Na Kevin atakwenda kufanya nini? Kwa sababu hiki kigongo cha tamthilia hii hapa kali ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi inakwenda kuishia hapa katika kipande hiki, lakini mambo ni magumu sana kwa upande wa Tina, na ndo maana anarudi katika maisha ya Kevin kwa sababu aliomba msaada kutoka kwa Dennis na Dennis alikataa. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, basi hapo ndipo unapotakiwa kupagusa ili uwe wa kwanza kupata video zote Movie kali ambazo zinatoka kila siku. Basi karibu sana na asante.